Hello, hello, fellow Kenyans. I am Lang'ata 1, Member of Parliament, Mtarajiwa 2027. I am the most youngest aspirant in Lang'ata. And today, I want to give out a briefing about our Kenyan politics and East Africa politics. The first of all is thanking the people of Lang'ata for standing with me, for supporting me, for giving me hope, and also the friends who have stood with me since I started this journey, the journey of being the member of parliament, the journey of changing Lang'ata to become the best number according to the ranks. Naona jana Jalas, member of parliament, currently member of parliament, alienda kutafuta reinforcement kwa mwongo mwenzake His Excellency William Samoei Ruto ili aweze kwenda kumsaidia kupiga campaign pale Lang'ata. And for me that is a great achievement. Kama mimi naweza kuwa tishio, kumaanisha that I can bring out something and I can do something in Lang'ata. Naona jana alitafuta reinforcement, alitafuta kitu inaitwa sympathy, alitafuta wale wanaitwa dynasty ili waende wamsaidie kupiga campaign pale Lang'ata. Message hiyo nilipigiwa simu na wamama more than 50 wakiniambia kuwa Lang'ata 1, now you need to come in the ground, we want to crown you, you are our David and your time is now. Sisi hatutaki kusikia mambo ya huyu Judas Iscariot, sisi hatutaki kusikia mambo ya huyu muongo, hatutaki kusikia mambo za huyu mkora, huyu mtu wash wash, hatutaki kusikia mambo yake. And for me that is a great achievement. It give me a breathe, a stamina to face this dynasty called Jalango Jalas, the senior comedian in Kenya. Nataka kuambia brother yangu Jalas, nataka kupatia advice. The only thing you can do and can help you, anza kubook nafasi pale Radio Jambo, na si kwa ubaya, kwa sababu ground imekukataa, book tu nafasi pale Radio Jambo, ama uanze kutafuta advertisement. Tuko na advertisement, ambia Ruto akupatia advertisement za mbolea, mbolea Bonoko, uweze kuadvertise government ama fake projects. I think hapo ndio utaweza kusaidika, lakini mambo ya Lang'ata, first of all, sahau Lang'ata. Nimeshachukua Lang'ata, mi naenda nayo and I'm sure 100% I will be in the ballot. Me, I cannot be bought. Mkiwa kama ninaona, nilikuwa nasikia discussion mlikuwa nayo na William Samoei Ruto that you want to mnataka kuweka bid of 30 million muweze kuninunua. My friend, that is a cheaper price. You cannot buy me. Kama mimi mwenyewe niliahidi watu wa Lang'ata that naenda kuweka kitu inaitwa lab hub hapo Lang'ata ili ifikapo siku ya uchaguzi waweze kwenda, wakati IEBC itakuwa ina hesabu, sisi pia tutakuwa tunahesabu hapo Lang'ata kura za Wakenya zote, na that lab is worth 50 million. So hata mimi sijui hiyo 30 million yenye mlikuwa mna discuss na Ole Kasongo, sijui mnataka kununua nayo nani, maybe ni Hamas. Namshukuru ndugu yangu Eriko. Eriko ameamua kuexit na ameamua kuenda Westland. I congratulate you, my friend. Wacha sasa tukutane pale kwenye bunge ifikapo 2027. To all Kenyans, naona sasa wacha niingie kwa siasa zenye inaitwa East Africa politics. Tunaona kuna kichaa kichaa anaitwa Museveni, anasema ati ataingia hapa na achukue Indian Ocean. Sasa mimi hata nashindwa, hata ukienda kwa map ya East Africa, tuanze tu kuangalia Indian Ocean iko Mombasa, my friend, wewe uko Uganda. Sieri ungesema hata unataka kuchukua Lake Victoria at least, ndugu yangu. Kwani ni dawa huku meza ama ni nini? Ama ni uzee ama ni nini, ndugu yangu? I thought that unaweza sema unataka Migingo. Migingo tungeelewana. Lakini sasa wewe unatuambia tunataka kwenda Indian Ocean, unataka kuchukua Indian Ocean. Hata kama ni ugonjwa, Yako imezidi ndugu yangu. Wewe yako imezidi, Museveni yako imezidi. Na mimi nataka kukwambia kama Lang'ata One, hata kama sipendi serikali yetu, lakini uguze tu Indian Ocean, my friend, utatuambia hiyo map yenye mnasomanga hapo Uganda ni map yenye imeandikwa na huu. Juu tuache kuleta abnormal things. And what I want to tell Kenyans and all Ugandans, I want to tell you the truth that Museveni ashajua anaenda kurudi nyumbani. Hizi ni tricks ambazo anataka kuleta ili mchezo aliona ikuwa moto kule Tanzania, anataka hiyo mchezo isifanyike kule Uganda.
Mnaongea ama ni general tu ama mnachapa nini? Kuna mada mnachapa?
Sasa tutaongelea tu.
Tuna
Leo ingi pale. Lakini watu ni wadogo. Leo ndio